Naitwa Martin Matthew, mkazi wa hapa Kagondo. Yeah.
Naam, ningependa kufahamu nini kilikuvutia Mr. Martin kuamua kujenga kanisa eneo la nyumbani kijijini kabisa?
Kumbuka mimi ni Mkristo, nimezaliwa katika familia ya Kikristo. Nimepitia mambo mengi sana magumu katika maisha yangu, lakini Bwana alivyonifungulia njia nikasema nimpe nini Mungu cha kumpendeza? Nitamshukuruje Bwana kwa jinsi alivyonilinda akanifikisha hapa nilipo? Basi kitu kimoja tu nikipiga kichwani mwangu kwamba nimjengee hekalu takatifu. Ndio jengo hilo naliona hapa nyuma yangu.
Naam, tangu kuanza kujengwa kwa hekalu hili mpaka linakamilika, unaweza ukatusaidia kujua ni gharama kiasi gani ambazo uliweza kutumia?
Gharama sio rahisi. Kumbuka nilikuwa limenichukua miaka mingi, na unajua kasema nilikuwa nafanya kazi ya Bwana, sio kwamba nafanya biashara kwamba nitatunza rekodi kwamba nimetumia, hapana. Nimejenga tu kila kilichokuwa kina naona kitapendeza ni Bwana, ila approximately kwenye milioni 800, 850 kamisha kila kitu, furniture, kila kitu.
Je, ilikuwa ni ndoto yako kujenga kanisa katika kijiji ambacho unatoka au nini ambacho kilikuvutia?
Hapana, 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 haikuwa ndoto yangu, kwa sababu sio rahisi kujenga kanisa kama hili, sio rahisi, haikuwa ndoto yangu. Lakini baada ya kukua nikaona Mungu amenifanikisha katika mambo mengi, ameniepusha na majanga mengi katika maisha yangu. Mimi ni nani? Mimi ni nani? Mungu anichague peke yangu leo na maisha kama haya. Akasema, Bwana nitakushukuru kwa kujenga hekalu lako takatifu.
Nini sasa ungependa kutoa wito kwa wananchi au wanadiaspora wenzako ambao wako mataifa mengine wanafanya kazi kuhakikisha kwamba wanachokipata basi wanarudisha huku nyumbani ili kuona namna gani ambavyo wanaishi na wananufaika na kile ambacho wanakipata?
Unajua kama wanavyosema kutoa ni moyo. Mimi sio tajiri, mimi sio tajiri, naishi maisha magumu, lakini naamini kwamba kile ambacho ninacho japo ni kidogo, nikifanya kazi kama hii nikamshukuru Mungu, itanipa furaha zaidi katika maisha yangu.
Asante. Kwa majina naitwa Caritas Upendo Matthew Mlengera, ni muumini wa kigango cha Kagondo. Ninamshukuru Mungu kwa mema mengi aliyotujalia. Ninamshukuru Mungu kwa kutuwezesha kupata kanisa zuri na lililo bora kwa ajili ya kumwabudia. Ninamshukuru pia Martin Matthew aliyejitoa kwa ajili ya kushirikiana na waamini wa kigango chetu cha Kagondo hadi kufanikisha ujenzi wa mradi huu mkubwa wa kanisa. Mungu ambariki sana. Naomba waamini wote tuendelee kushirikiana katika kuhakikisha kanisa letu linaendelea kudumu na inaendelea kupendeza na watu waendelee kufurahi na kumtukuza Mungu katika maisha yao ya Ukristo.
Naitwa Tanasi Bahati Magosha, basi ni mwenyeji wa Mwekako. Nashukuru sana kuja hapa kuungana na wanakagondo kwa ajili ya ufunguzi wa kigango chao kipya. Hata mfadhili huyu ni kumwombea sana aendelee kutanua wigo baadhi ya makanisa kuyasaidia kama alivyotunukiwa na Mwenyezi Mungu kusaidia waumini wa kigango hiki. Basi mimi nasema asante sana sana.